Kila asubuhi moyo wangu umekushika, siwezi kuachi.
Yaani unalala mpaka saa hizi we mtoto we, Maua. Maua, unajua unanishangaza kabisa we mwanangu. Hivi ni mwanamume gani atakayekuja kukuchumbia wewe akuoe na tabia zako hizo? Eh?
Kwanza mnakuwa mnamwamshamsha mtu asubuhi asubuhi mapema, tena nataka aoshe vyombo. Mimi siwezi kuosha hivyo vyombo, nimechoka.
Huwezi kuosha vyombo. Nani kuoshe? Nani kuoshe hivyo vyombo?
Mama, mimi nimechoka na hivyo vyombo, mimi siwezi kuosha. Kama vipi na kaka naye aje aoshe, mimi nimechoka.
Kaka yako kabisa ndio aje aoshe vyombo, mtoto wa kiume. Aoshe huko hapo.
Mimi siwezi.
Kwa hiyo hata ukiolewa utakuja kusababisha umeshazoea mazingira eti kaka anaosha vyombo na mume wako kuoshe vyombo. Ndio mimi nilivyokulea hivyo. Eh? Wewe mbona unataka kunipanda kichwani?
Kwani kila siku mimi tu, kaka yeye hawezi kuosha, mimi nishachoka.
Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hapo, mbona nasikia mikelele tokea asubuhi, niko humu ndani mikelele kibao.
Mikelele kuanzia asubuhi baba. Mwanamke anaamka saa hizi. Hata vyombo havijaoshwa. Mimi sijawahi kuona watoto wa kiume wakafanya kazi za kuosha vyombo. Ukatutafutia hela ya kula, halafu uje uoshe vyombo. Kweli hiyo inakuja?
We Maua.
Inakuja?
Kwa hivyo ndivyo unavyofundishwa hapa nyumbani, au sio? Kuona bibi mkubwa mimi ndio nije nioshe vyombo. Yaani mimi nikatafuta chakula, sawa? Nihangaike katika mitikasi yangu, niingie katika mishemishe zangu, sawa? Ni force nije nikuoshe na vyombo, au sio? Unaleta dharau, unachukulia poa. Wewe Maua. Hizo dharau ambazo unaleta wewe mtoto atakuja nikupige, nikukande, nikuponde. Kwa hiyo unachukulia baridi. Wewe mitikasi gani ambayo unaleta unachukulia poa, au sio?
Ingia ndani, msamehe, msamehe. Mwache usimpige. Atafunzwa na ulimwengu. Mtoto asiyefunzwa na mamae hufundishwaga na dunia na ulimwengu.
Bi mkubwa, kaa na mwanao mwambie. Dharau, hakuna kitu sichokipenda mimi kama dharau. Hii miusho ambayo anakuja kuleta hapa tamponda mwanao, tamkinda. Sema nini, sio kesi.
Utakuja kwenda kufungwa bure. Anayeshindwa kufunzwa na wazazi wake anafunzwa na dunia. Usije ukamkanda, matokeo yako napelekwa gerezani. Nikose hata na kwa kuletea ka ugali hapa.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi. Mapenzi yako ni zawadi ya thamani, na kuahidi.
Mume wangu. Mwevi.
Na
Mume wangu, mbona nakuta muda mrefu ili utikie?
bwana mke wangu kwa namaliza kuvaa shati tu.
Okay, poa, tuachane na hayo. Na mkono ule chakula. Karibu. Karibu.
Asante.
Mume wangu, kimaliza kula hapa naelekea kazini.
Hata mimi ulipokuwa unaniita umenikurupua ndani kwa najiandaa kutoka.
Sawa. Mume wangu anafurahisha. Mbona umefunga shati?
Si nimekuambia hapa.
Basi sijamaliza kula kwanza, nitakutengeneza.
Mambo shwari. Naitwa Abdul, si mwenzangu anaitwa eh?
Naitwa Tina.
Oh, Tina, jina zuri. Ah, samahani, unaweza kunisaidia namba kwa simu kama utojali?
Sasa mbona unaombea namba bafuni?
In short sio kesi tu. Nigie namba kwa simu nikitoka mimi nitakucheki.
Basi sawa.
Sasa unaona niko bafuni, sijaja na simu huku. Ungechukua namba yangu afu mimi nikitoka nitakupigia.
Haya poa.
Andika basi. 06
06
75 12 552.
12.
Ah, nipigie sasa kabisa ili mimi nikitoka nitaikuta.
Haya.
Ndio kama hivyo wadogo zangu. Si unajua tunapoingia katika mitikasi hakikisha unakaza. Wale wajomba wana huruma na sisi hata kidogo. Afu mnaleta meusho, mnaingia kupiga mali kizembe. Ukija kukamatwa na kuwaje? Sasa wewe ndo mzembe mzembe sana wewe mdogo wangu. Kwa wewe sometime unakaza, sometime unakuwa makini one time moja. Sijui unanielewa?
Hivyo blaza, mimi sielewi, si unajua hela ile tikeli. Mimi nikifika mtaani nimekaushwa, yani ile kuleta mizinguo mimi nakukata, si unajua.
Mtu kizembe unaingia mzee siku unakuja kuingia mbaloni. Ukienda kule utuo mwanangu. So poa, wajomba wanagonga vibaya, wajomba wale hawana huruma na sisi hata kidogo.
Nadhani wewe mwenyewe unanijua. Waga mdogo wako sina mambo ya kizembe. Mimi mwenyewe muone. Ujue na uoni sikuanza leo wala ja. Sema uelekeze mdogo wako hapo. Sababu hawezi kunishika kizembe.
Sio mdogo wako, wadogo zangu wote, afu mimi nawatakia maisha mema. Si unanielewa? Maisha mema.
Vijana, habari yenu? Kuna kitu kidogo nitaka tushauriane wadogo zangu. Unajua Mwalimu Nyerere, au tutaje jina lake kwa kirefu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa anapambania uhuru wa taifa hili, alikuwa na umri kama wa kwenu kipindi anatafuta uhuru wa nchi hii mpaka wewe leo umefikia hapo. Lakini cha kushangaza ni nyinyi, umri wenu wa kupambania taifa hili kukuza uchumi, nyie mnavuta bangi. Ningewasihi ili kuonesha uzalendo wetu ni kujenga uchumi imara wa nchi hii. Twendeni tukatafute maisha, tujiboreshe sisi na nchi yetu. Maanake utalipa kodi, nchi yetu itazidi kukua. Sawa? Alafu unaandaa mazingira ya wewe uzeeni, umri unakwenda. Sasa ninapokuwa na washauri, mnabidi na nyinyi mbadilike. Muda wa kuvuta bangi tunaua nguvu ya taifa. Hem, tujitahidi tukafanye kazi.
Sema nimeenjoy sana mpenzi wangu. Yaani sikutegemea kama itakuwa haraka hivi. Kwa sababu tumekutana juzi tu, leo ushakuja nyumbani. Kwa hiyo naweza nikakusifia, lakini pia umenifurahisha sana, umenifanya nimeenjoy.
Nisiwe mchoyo wa fadhila kwa sababu nimeenjoy kinoma. Yaani mtu akikuangalia kwa nje hivi aweze kukuzania. Kwa shughuli tulioifanya hapo. Ah, we no. Alafu unajua kuna hili swala hapa kuhusu na mume wako. Unajua linanikata sana. Kama jana muda ule nakutafuta, nakwambia utokee nyumbani, unaniambia sijui siwezi kutoka, sijui mume wako. Ulikuwa unanikata kinoma. So mimi nilikuwa naomba ufanye mpango basi hata uje tuishi wote. Ili nikiwa na shida na vitu kama hivi hapa ninavipata kwa wakati.
Wewe ondoa shaka, hilo lisikupe shida. Sawa.
Sawa.
Unasema nini? Mimi acha niwahi. Niwahi nyumbani niende nikamwangalia
Nani?
mume wangu.
Okay, sawa.
Basi sawa.
Oh.
Ameenda wapi huyo?
Huu muda mnauchezea huu, baadaye mtautafuta. Ni muda wakati itakiwa mkae vitako majumbani kwenu, wajukuu wanawasumbua huku mali zimeendelea kuzalishwa. Sasa saizi ndio itakiwa umri wa kuzalisha mali, mmekaa. Ikifikia umri wa kukaa, jamani, mimi sijapenda kitu hichi. Na wasii kama wadogo zangu, kama ndugu zangu au Watanzania wenzangu, wazalendo wa nchi hii, huu ukaaji wa kuendelea kuvuta bangi vijiweni hautufai. Naona mnanisikiliza, hamtaki kunipa ushirikiano. Asanteni, najua mtabakia mnatafakari.
Mtu anakuja na pala maskani anaanza kuongea. Habari hiyo sijui Julius Kambarage Nyerere, sijui kafanya hivi na hivi. Yaani unakuja na pala lako maskani unaanza kupiga mikelele. Afu mzee sio mara ya kwanza unajua anatufuatilia sana. Oa we, kuna dai moja nitakuja kuruka naye mtabaki mnashangaa hapo maskani. Unajua naitadharau. Dakika mwisho naitadharau ujue. Oh, kutafuta maisha sijui hivi na hivi. Yeye katafuta maisha na maisha gani? Oa, hao wakina Nyerere walikuwa na akili kichizi. Sisi hizo akili saizi hatuna. Hao watu wakubwa, watu wazito. Dakika za mwisho nakuja hapo, sijui hivi na hivi na tumbo lake wewe. Sema nimemstiri. Sema baridi sio kesi, tutajua.
Habari ya saizi mume wangu. Vipi? Kuna shida?
Hakuna usalama hapa. Ulikuwa wapi? Na ndo unarudi saizi?
Nilikuwa kwa shoga yangu mara moja, tulikuwa na miadi naye. Alafu niliona nisikusumbue, ulikuwa umelala. Kwa hiyo ndo nikawa nimetoka mara moja kwenda kumwangalia.
Aliyekushauri wewe kwamba mumeo akiwa amelala hustahili kumuaga na unatoka tu. Nani?
Hapana, niliona nitakusumbua.
Saizi saa 5. Mimi nimekaa hapa na kusubiri.
Alafu hapa ndani tunatumia ufunguo mmoja tu. Hivi kama ningekuwa nimetoka na nimeenda, saizi wewe ulikuwa umerudi, ungeingia wapi?
Nilijua sitochelewa. Alafu niliacha nimeandaa kila kitu mezani, na ndo maana nilivyofika kule nikakuta mambo yamekuwa mengi, kwa hiyo ikawa imenani.
Hebu jitahidi kuendana na maisha yako. Vitu vingine vitakupotezea amani.
Nimekuelewa mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Sio kila kitu mpaka tuanze kuvutana vutana. Sawa. Mimi nimekusamehe.
Basi sawa, ngoja mimi nikaendelee na kazi nyingine.
Sawa.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi. Mapenzi yako ni
Mambo.
Poa.
Unaongea na Bandidu Kitengo hapa, sijui unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Oh, unaitwa Ana. Okay, naona uko lesi sana, afu mwenyewe niko busy kichizi. Nilikuwa naomba unisaidie namba kwa simu kama hutojali.
Sina simu.
Hauna simu. Na kwa mazingira hayo unaishi mtaa gani?
Naishi mbele kidogo pale kutoka nyumba nyeupe inayofuata.
Ah, mtaa huu hapo mbele hapo, si ndio? Okay, kama una simu sio kesi. Tutajua.
Halo. Subiri kidogo nakupigia.
Hi? Wechula vipi? Wewe si ulisema una simu wewe? Au mpaka muibie vitambo ndo mseme kama mna simu? One time moja mtakuja muibie visimu vyenu hivyo ndo mwanze kupiga kelele. Oh, mwizi nimeibiwa. Oya wewe. Unarusha kichizi.
Hi? Wewe kaka vipi? Kwani kesi? Unalazimisha? Si mali yangu na yeye ya kukupa namba au kukunyima namba. Kwa hiyo usinilazimishe.